Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu Allahu Allah.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwani, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe katika vipindi bora kabisa, na haswa ukizingatia mbele yetu nalo jambo kubwa kabisa, jambo la dua ya Nabii Suleimani bin Daudi alayhi masalatu wassalam, ambayo bila shaka kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala tunataraji kwenda kufanyika mnamo tarehe 5 ya mwezi huu wa 12. Kumbuka kwamba watu ambao wanaohitajika katika dua hii ni watu 25 peke yake, na ukizingatia kila kukicha watu wanatuma majina yao, lakini kwa bahati mbaya majina yanayokubali ni machache kuliko majina mengi ambayo yanayokataa kuingia katika orodha ya watu ambao watakaoungana nasi moja kwa moja katika dua hii, dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam. Kitu ambacho sasa wewe ambaye haujapata fursa ya kutuma majina yako, huenda nawe ukawa ni miongoni mwa watu ambao wanasubiri kutuma tu jina lako likubali. Je, ni wewe au ni mimi? Hilo ni swali ambalo unatakiwa nalo. Kubwa zaidi ni kutuma majina yako matatu ili uweze kupata taratibu. Baada ya kufanyiwa zile taratibu zote ukabainika umepita, basi jambo kubwa ambalo litakalobaki mbele yako ni kutekeleza tu ule wajibu sasa wa kufata maelekezo uliyopewa ili uwe umejisajili rasmi kabisa kwa ajili ya dua hii bora kabisa, dua ambayo inalenga mambo makubwa kabisa ya mafanikio, riski, kadhalika utawala, lakini pia haitoshi tu mtu kukubalika na kupendwa katika jamii na kusemwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kumbuka kwamba jana tumetazama mambo makubwa kabisa, lakini kabla ya kwenda kutazama hayo, bila shaka ni muda ambao tutapeleka salamu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutakwenda kuangazia sasa, je, yaliyojiri baada ya jana leo ni yapi, na tutazame kwa ukubwa kabisa tuone namna gani je ilivyo tofauti ya dua hii na dua zingine ambazo umewahi kukutana nazo, umewahi kufanyiwa na haswa za kimafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia mambo yanakwenda kama jinsi ambavyo tunavyoyataraji na kuyatamani, neema juu ya neema, alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji wetu, bila shaka unaona kabisa kwamba ile nguvu Dr. Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko fiti kabisa na pawa ya ajabu kwa lengo la kutujuza mambo mazito mazito na makubwa yaliyomo ndani ya dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi masalatu wassalam, ambaye wewe pia unaweza ukawa miongoni mwa watu hao. Kubwa, tuma majina yako matatu muda huu ili uweze kufanyiwa utaratibu, na kisha baada ya hapo ukiambiwa jina lako limepita, basi haraka sana chukua jitihada za maksudi kabisa za kutekeleza hatua zilizobaki ili nawe twende tukashiriki pamoja nawe katika dua hii tarehe 5 ya mwezi wa 12. Hapa ni naye Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla.
Tutapitia kidogo katika yale na kisha tutakwenda kujua leo tuna jambo gani. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yalla, tumeona katika Vilivyopita tukaona namna ambavyo ile pawa ya Nabii Suleimani bin Daud alayhi masalatu wassalam na pawa ambayo alionayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba ni pawa zinazofanana.
Tayib. Alayhi salatu wassalam. Tayib.
Lakini pia tukaona pia hiyo pawa ndio pawa ambayo yuko nayo bwana mkubwa Mheshimiwa Philip Mipango. Lakini tukaona pia na Mheshimiwa Kassim Majaliwa nao icheni haikuwa kwa bahati mbaya.
Sahih. Sahih. Sahih.
Sasa tunaomba kujua, je, hii pawa ambayo ipo kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na pawa iliyopo kwa Nabii Suleiman bin Daud alayhi masallatu wassalam pamoja na pawa iliyopo kwa bwana mkubwa Mheshimiwa Philip Mipango, je, zina mahusiano gani haswa katika harufi za majina yao na namna ambavyo zimetengenezwa katika pawa hii?
Hasan. Tayib. Sahih. Sahih kabisa. Naam, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan pamoja na ndugu zangu ambao wako hadhir kabisa, wanatufuatilia hatua kwa hatua na kisha wanachukua hatua katika yale ambayo wamejifunza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Ni kweli kabisa, ni kama jinsi ambavyo walivyosema ulama au alqudama, kwa maana wanavyoni wa zamani, wakasema likulli mri'in min ismihi nasibun, wakasema kila mtu miongoni mwa watu katika jina lake huyo mtu bila shaka kuna nasib, kwa maana kuna taratibu za aina mbalimbali ndani ya jina la kila mmoja.
Naam. Naam.
Kupitia katika jina la kila mtu inawezekana kukawa na mafanikio, lakini kadhalika kupitia katika jina lako inawezekana kukawa na maharibiko katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Maharibiko. Naam.
Lakini kadhalika inawezekana jina lako limesheheni hazina, hazinatu Sulaimania, zile hazina za Nabii Suleiman, likawa jina lako limesheheni hazina zote, lakini bahati mbaya una alama za mlango, lakini huoni mahala gani pa kuweza kufungua mlango wenyewe na kisha uingie ili ukapate zile hazina katika mazingira kama haya.
Naam. Naam.
Si watu wote watakuwa na taqatu Sulaimania. Ndio wakasema wanavyoni, faman kana taqatuhu taqata Sulaimania fasawfa yadhuqu alfalaha wannajaha walghina walmala walmulka.
Naam. Allahu akbar. Naam.
Wakasema wataalamu, yoyote yule ambaye energy yake, kwa maana magnetic yake imekuwa ndio ile inayofanana na magnetic ya Nabii Suleiman ibn Daudi alayhi salatu wassalam, fasaufa yadhuqu lfalaha, bila shaka mtu huyo ataonja ladha ya ufaulu katika majambo yake.
Naam. Naam.
Lakini kadhalika wanajaha, na kufikia malengo katika yale anayo yapanga, walghina, na hata utajiri hautokaa mbali naye iwapo zile njia za kufungua fungua ile milango ya hazina ya Kisulaimania aliyokuwa nayo mtu huyo, anayotembea nayo bila mwenyewe kujifahamu, lau zikifunguliwa huyu ataonja ufaulu, lakini kadhalika ataonja kufikia kwa malengo, ataonja utajiri, walmala, na kadhalika Na mali, walmulka, na hata utawala katika kampuni uliopo, na hata kuwa wewe ndio boss au top katika idara uliopo, au kuwa katika nchi uliopo, au katika kazi unayofanya, na hata biashara unayoigusa, mambo yatakuwa yanatiki biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Majina yana kitu kikubwa sana. Al-akhi Sheikh Hussein Ibn Diwan, likulli mri'in min ismihi nasibun, yani kila mtu kupitia jina lake kuna malengo maalum ambayo imma yafanikiwe kwa sababu ya harufi zinazotamkia jina lake, imma aharibikiwe kutokana na harufi zinazotamkia jina lake katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Sibun. Allahu jina lake.
Leo nitasema kwa uchache sana.
Naam.
Tukimtazama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini tukaenda kumtazama Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam, lakini tukaenda kumtazama Filipo Mipango biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Daud. Naam. Mipango.
Hapa naona kuna watu sasa wanakaa vizuri, na insha Allah namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna ndugu yangu mmoja katika ardhi ya Marekani.
Naam.
Yeye baada ya kupata tu darsa hii hakufanya ajizi, alituma majina yake haraka sana, nasi tukafanyia irsadi kwa haraka. Alhamdulillah, majina yake yamepenya vizuri sana katika taqati Sulaimania, yani mpaka tunaona raha wakati yale majina namna yalivyopenya, kwa sababu huyu sasa ndugu yetu anakwenda kuwa mtu mwingine biidhnillah.
Naam. Yanavyokubali mwingine.
Tunakuomba Mola wetu tupokelee haya ya Rabbi, ndugu yetu huyu na wengine ambao majina yao yameingia katika irsadi hii, Allah wafanyie sahali kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.
Naam. Ya Rabbil Alamin.
Samia Suluhu Hassan.
Naam.
Ukitazama neno Samia au jina Samia lina harufi nne kama jinsi ambavyo tulivyosema, lakini harufi moja kwa maana taum marbuta haihesabiki katika taratibu ya qaimatu alilmi taqa, katika utaratibu wa ilmu ya energy au magnetic, katika sala zima la harufi au ihtizazati al-ahruf, kwa maana ile mitikisiko ya namna za harufi zinazotamkia au kutengenezea majina ya watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Ukitazama sini katika qaimat hurufi alhijaiya, yani katika mfumo wa harfi za alfabet, utabaini sini ni harfu namba 12.
Naam.
Naomba andika namba 12 tuone taqatu Sulaimania min Samia Suluhu Hassan, kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Tazama sini katika qaimat hurufi hijaiya, sini ni harfu namba 12, lakini mim nayo katika qaimat hurufi hijaiya, mim ni harfu namba 24, lakini yeye nayo katika qaimatu hurufi lhijaiya, yeye ni harfu namba 28 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 28. Naam.
Ukijumlisha 12 jumlisha 24 jumlisha 28, hisabu inakuja namba 64 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
24 na 4.
Andika namba 64 tuone taqatu Sulaimania, kwa maana magnetic ya Suleiman ibn Daud namna yalivyosheheni katika jina la Mama Samia Suluhu Hassan, na ndio maana akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Samia Suluhu Hassan,
Si bahati mbaya, jina limembeba mwanzo na magnetic yale ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam yamebeba ile shughuli yake, mambo yanakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tanzania. Subhanahu wa ta'ala.
Allahu Allahu Allahu
Ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, unaona sasa dhahiri kwamba namna ambavyo zile harufi zilivyokaa katika mfumo wa alfabeti. Tunaona kwamba zile alfabeti ya kwanza kabisa ile sin tumeona ni namba 12 na ile mim tumeona ni namba 24, lakini na ye tumeona ni namba 28. Kwa ujumla tumepata namba tukijumlisha hizi tunapata namba 64.
Na 4.
Sasa je, tunakwenda kutazama je, kuna muunganiko gani au kuna ile nishati na zile energy ya Suleiman naye tunaipataje? Hapa ndipo tunapokwenda na Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali kutazama hapa. Je, tumeshaona Sheikh, tumeshaona twaka ya Mama Samia Suluhu Hassan tumepata kwamba ni 64.
Tayib. Hasan. Tayib.
Je, twaka ya Nabii Suleimani bin Daudi alayhi wasallam na yenyewe ikoje katika mfumo wa alfabeti?
Unapoitazama au unapotazama jina la Suleiman, ni jina ambalo bila shaka lina harufi tano: sini, lam, ye, mim, alifu na nun, harufi sita.
Naam. Naam. Naam.
Lakini ukitazama sini katika qaimat hurufi hijaiya utabaini sini ni harfu namba 12, lakini lam nayo ni harfi namba 23, ye nayo ni harfu namba 28 na mim nayo ni harfu namba 24, lakini alifu nayo ni harfu namba 1 na nuni nayo ni harfu namba 25.
Hijaia 12, 23, 28, naam, 1, 25,
Kwa hiyo ukijumlisha 12 jumlisha 23 jumlisha 28 jumlisha 24 jumlisha 1 jumlisha 25, hisabu inakuja namba 113 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
113. Allahu akbar. Wataala. Naam,
Kule kwa Mama Samia Suluhu Hassan tumeona ni namba 64.
64,
Shika vizuri hesabu hiyo. Na hapa kwa Suleiman ibn Daud tunaona ni namba 113 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
113.
Kama ulifuatilia vizuri katika darsa lililopita, umebaini 11 yakikaa upande wa kushoto inaonyesha riasa wal mulki, utawala, uraisi pamoja na ufalme biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Ufalme. Allahu akbar.
Sasa basi kwa 11 ya Nabii Suleiman bin Daudi ni riasa wal mulki, ni uraisi na ufalme katika hali ya aina moja au nyingine.
Ufalme.
Je, hii 64 nayo ina maana gani?
4,
Ukifanya anasir, anasir maana yake chukua namba 4 iweke chini ya 6, alafu jumlisha 4 na 6, hisabu inakuja namba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
6, 11. Wa taala.
Katika mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, unaona taqatu Sulaimania namna ambavyo ilivyokaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa taala.
Hapa kuna kitu cha msingi sana cha kwenda nacho al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Sasa kuna mtu anaitwa Filipo Mipango.
Mipango.
Twende vizuri hapa. Tunapotazama Filipo Mipango, yeye amekopa, yani kuna baadhi ya namba zimehama kutoka kwake, yani kutoka kwa Samia Suluhu Hassan zikaja kwa Filipo Mipango.
Naam. Filipo Mipango.
Maana yake nini? Kuna namba zimekopwa hapa ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina nzuri kabisa biidhnillah.
Naam.
Ukitazama fe katika qaimat hurufi alhijaia, fe ni harfi namba 20, lakini lam ni harfu namba 23 na ye ni harfu namba 28 na b ni harfu namba 2.
23, 28, 2.
Linapatikana jina linaloitwa Filipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Filipo. Naam.
Sasa ukijumlisha hizi hesabu zote inakuja namba 73. Twende vizuri sasa hapa uone maajabu ya zile taqatu Sulaimania, kwa maana uone maajabu makubwa kabisa yaliyotokana na energy au magnetic ya Kisuleimani ibni Daud alayhi salatu wassalam.
Suleiman.
73.
3,
73 ukijumlisha na namba 4 ya kule kwa Samia Suluhu inakuja namba 7.
7,
Tunakwenda vizuri?
naam,
Lakini kadhalika ukichukua namba 113, chukua namba ya pili, kwa maana moja jumlisha na ile sita ya Samia kule, unapata hesabu namba ngapi?
7,
Kwa maana kwa inakuja hesabu namba 77.
77,
Kwa nini imekuja namba 77? Ni kwa sababu hii ndiyo taqatu Sulaimania inayotengeneza mionzi kwa Filipo Mipango kutoka kwa Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan.
Manake Filipo Mipango amefanikiwa na atafanikiwa sana kwa uwepo wa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu al-ashia, ile mionzi ya magnetic ya Suleiman alikuwa nayo Samia Suluhu Hassan ndiyo ambayo inayopush na kumpa nguvu Filipo Mipango biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Samia Suluhu Hassan. Mipango.
Ndio maana tukasema katika energy au magnetic ya Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, wapo watu ambao wana magnetic ya Suleiman lakini katika sala la utawala tu, na wapo wengine wana magnetic ya Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam katika masala ya riziki tu, lakini wapo wengine wana magnetic katika energy ya Nabii Suleiman bin Daudi lakini katika sala la ittisal connection, lakini kadhalika wengine katika sala ya amalul ijtimai, katika kazi za kijamii katika hali ya aina moja au nyingine, wa halumma jarra, na mengine mengi katika hali ya aina moja au nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Angalia maajabu, maajabu yanakuja hapa.
Naam.
Hebu chukua hii 73 ya Filipo Mipango, chukua namba 3 ishushe chini ya namba 7, alafu jumlisha hesabu inakuja namba 10, alafu tunakopa namba 1 kutoka kwa Suleiman bin Daudi inakuwa namba 11.
Filipo Mipango. 10, 11,
Hivyo Samia Suluhu Hassan namba 11, lakini kadhalika Suleiman bin Daudi upande wa kushoto namba 11, Filipo Mipango kwa msaada wa kukopa namba 11.
11, 11, 11.
Katika hali ya namna hii magnetic imekamilika. Huyu sasa atakuwa mtawala, atakuwa kiongozi, mambo yatakwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, inawezekana ikawa wewe hapo ulipo ndugu yangu na magnetic nzuri sana ya kufanya majambo yako yawe mazuri katika swala la kiriziki liwe zuri sana, swala la kazi liwe zuri sana, swala la connection liwe zuri sana, swala la mipango iwe mizuri sana, majengo, handasa, maswala ya uhandisi na mfano hayo, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa.
Naam. Naam.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mambo yako hivi ya kwamba taaluma ikipitwa vizuri kwa utaratibu wake, watu watafika katika malengo.
Naam. Naam. Tayib.
Yani hivi ndivyo ambavyo namna ilivyo. Kuna baadhi ya mambo unaweza ukaona labda ni kitu ambacho hakiwezekani kwa akili ya kawaida, inawezekana. Kwa mfano, ili yani miaka michache tu nyuma hapa, lau kama angetokea mtu akakwambia na mimi nakaa hapa na ninaongea na mtu yupo Kigoma, kuna watu wangeshangaa sana wakasema haiwezekani, waingia akilini.
Naam. Ni kweli.
Lakini kwa sasa kuna kitu hiki hapa, mtu yuko Marekani, mimi niko hapa, tunaongea, na sio kuongea tu, wakati mwingine tunaonana kabisa, yeye ananiona na mimi namuona katika hali za namna hiyo.
Kwa sasa. Naam. Allahu Akbar.
Sasa hii ni nini? Ndio ile tuliosoma inasema yatwibika dunya wa innaka hahuna lam tantaqil fakaanna ra'saka tahlumu.
Naam.
Tufundisha mwalimu wetu Sheikh yani Sheikh Khatibi Madina, nasema lam tantaqil.
Naam.
Kuna wakati wewe unakuwa hujatoka sehemu kwenda kuzitafuta habari, redio inakuletea habari pale, fakaannaka ra'saka tahlumu, kana kwamba wewe hapo ulipo kichwa chako kinaota ndoto, lakini kumbe ndo kweli, sauti unasikia kutoka Ujerumani inakuja pale pale ulipo wewe.
Ulipo. Naam.
Kwa nini? Hii ni muujizatul ilmi wa fadliha, ni ubora, miujiza ya ilmu na fadhila zake katika hali ya aina moja au nyingine.
Elimu.
Kwa hiyo taaluma, ndugu zanguni, zipo zinaweza kufanya majambo ambayo ile hazina ya Kisuleimani ambayo ipo katika jina lako tunaweza tukafanya biidhnillah, ukaivuna ile hazina ambayo ulikuwa nayo, mambo yakaenda vizuri. Cha msingi ni majina yako yawe yanakwenda sambamba na taqatu Suleimania. Yakienda sambamba na taqatu Suleimania, wewe umefaulu biidhnillah. Wallahi, ndugu yetu katika ardhi ya Marekani kafaulu sana. Allah tujalie kila la kheri. Tarehe 5 ndo siku muwafaka ya dua ya Suleiman. Fanya haraka wewe ambaye umetuma majina yako, na kama bado haujapewa majibu ya kwamba yamekubali au la, pia unaweza ukatukumbusha, kwa sababu tuna majina Mengi sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili tuone mambo yanakwendaje biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, sasa unakaa vizuri kabisa na ambayo umesikia, haswa ukiangalia hesabu namna zilivyokwenda kutoka kwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais huyu, kadhalika na bwana mkubwa Suleimani bin Daudi alayhi wassalatu wassalam, tukamwona pia na bwana mkubwa Filipo Mipango, huyu ni makamu wa rais, namna ambavyo hizi twaka, hizi nishati na zile energy zinavyoweza kuvutana na kufanya hawa watu wakawa wanafanana katika zile katika masala mazima ya uongozi. Unaona kabisa kwamba makamu wa rais Filipo Mipango bila ya kuwepo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, basi huenda pia hata Mheshimiwa Filipo Mipango asingekaa eneo hili. Kwa sababu gani? Inalazimika sasa ile power na nguvu alionayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inambeba sasa Mheshimiwa Filipo Mipango ili naye akae pale kwa namna moja ama nyingine, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Hivyo ndugu yangu natufuatilia, huenda nawe ukawa una jina ambalo lina hazina ya nishati na nguvu na power ambayo ipo katika jina la Nabii Suleimani bin Daudi alayhi wassalatu wasalam hiyo, lakini tu hujajua namna gani unaweza kuifikia hiyo hazina ya mafanikio, hazina ya mali, hazina ile ambayo wewe unaweza kupata ya kijamii kwa namna moja ama nyingine. Chukua fursa muda huu, tuma majina yako matatu ili tuweze kufanyia irsad, na baada ya kufanyiwa irsad ya majina yako matatu, ikibainika umefuzu katika mfumo huu mzima wa Nabii Suleimani bin Daudi alayhi wasalam, basi jibashirie wewe ni miongoni mwa watu ambao watatajika kivingine, watu ambao watatajika biidhnillah subhanahu wa ta'ala wakiwa ni matajiri, ni watu wenye mali nyingi. Bila shaka mambo yatakwenda vizuri. Hata kama unauza karanga, utaona namna ambavyo karanga zinavyokimbia kwa hali ambayo ya maajabu kabisa, na utatajika kuwa ni mtu mwenye mali, mwenye fedha, mwenye umiliki ambao bila shaka haujafikiria kama ungeweza kufikia katika hatua hiyo. Lakini nini? Ni twaqatu Suleimani. Hii ni nishati na energy ambayo inatokea kwa Suleimani bin Daud alayhi wassalatu wasalam. Kubwa zaidi ni wewe tu kufanya jitihada za maksudi. Dua itafanyika tarehe 5 ya mwezi wa 12, manake bado hujachelewa. Tuma majina yako sasa ili tufanyiwe irsad na kisha upewe majibu ya haraka, utekeleze hatua zinazofuata ili uingie moja kwa moja katika orodha ya watu 25 ambao watakaoshiriki nasi katika dua hii ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi wasalam, tena kwa lugha yake ile ile, lugha ya Kisarayani. Wewe umewahi kuisikia? Hapa ndipo mahala ambapo unaweza kufanyiwa jambo hili. Kumbuka, elimu haina kawaida ya kushindwa mambo. Elimu inaweza kufanya mambo ambayo kwa akili ya kawaida inakataa, lakini hivyo mambo yanawezekana. Nikwambie tu kwamba tuma majina yako sasa, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Nikualike kwamba tumeona leo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumemuona bwana mkuu Bwana Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, kadhalika tumemuona pia bwana mkubwa Filipo Mipango, makamu wa rais huyu, na tunataraji kwamba kuona mambo makubwa na watu wazito wazito katika sekta mbalimbali katika vipindi vyetu vijavyo. Hivyo endelea kuwa nasi hapa kwa Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali kupata makubwa na mazuri yanayojiri katika dua hii ya Nabii Suleiman, kadhalika na vipindi vyetu vingine vingi kabisa vilivyo bora, vya mafundisho bora, kadhalika na faida kem kem. Nikuage nikwambie salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.